Hapa kulia, right side, we have one among of one species of bush pig, but not a really bushy pig. How? This known as warthog. And the words warthog or name warthog come from Greek words. And what there's something sprout sides of their face, right side and the left side. For men, they have two pair of what? If you look them at the skin spring as they are biting with a bee. You understand? Ukimtizama dume ana vinundu vinne, viwili kulia, viwili kushoto, ambapo tunasema dume ana pea mbili. Sijui tunaelewana eh? Za wati, ile ni wati. Ukitizama jinsi kilivyokaa ni kama vile uvimbe kwenye ngozi, kama vile kang'atwa na nyuki. Tumeelewana eh? Lakini jike ana pea moja, kile kinundu kimoja kulia, kinundu kimoja kushoto. Hiyo ni defensive mechanism yake, either akiwa mwenyewe au kulinda familia. Anapokuwa anafight anatumia hayo meno kwa ajili ya kufanya nini? Kujilinda au kama silaha. Lakini pia ana namna nyingine ya kuweza kujilinda, kukimbia, kwa sababu ana uwezo wa kukimbia zaidi umbali mrefu kwa spidi. Sijui tumeelewana eh? Lakini tumesema mwanzoni kwamba anaitwa warthog in English. Wart ikimaanisha kwa Kiswahili ni vile kama vinundu ambavyo vimevimba. Kwa dume anakuwa na pea mbili, jike anakuwa na pea moja. Sijui tumeelewana eh? Alafu hog ni aina ya nguruwe ambao wanapatikana polini. What hog? Hog ni aina ya nguruwe wanapatikana wapi? Lakini sio nguruwe pori. Kwa maana hiyo, huyu kwa Kiswahili anafahamika kama ngiri. Sijui tumeelewana eh? Sio nguruwe pori, kwa sababu nguruwe pori ukimtizama muonekano wake anataka kufanania na wale wa kufugwa wa majumbani. Sijui tunaelewana eh? Lakini yeye asilimia kubwa huwa wanakuwa weusi na ni wakorofi zaidi. Sijui tumeelewana eh? Na maisha yao wenyewe wanapenda kuishi kwenye vichaka, lakini hawa ambao ni ngiri au warthog wenyewe wanapenda kukaa sehemu ambayo ni plain savannah. Sijui tumeelewana, yani sehemu zenye uoto wa nyasi fupi fupi ili aweze kuona mbali kutokana na kimo chake. Sijui tumeelewana eh? Lakini pia dume huwa anakuwa na mwili mkubwa zaidi kuliko nini? Kuliko jike. Kwa hiyo ukikuta jike ni mkubwa, basi kuna mawili, ni mzee au ndio mama wa hilo nini? Wa hilo kundi. Sijui tumeelewana eh? Kwa mfano hapo ukitizama kuna huyo mmoja ambaye ana hayo meno makubwa ni jike. Kwa hiyo tayari huyo ni old. Tayari ni mzee kwenye hilo kundi, ni mkubwa zaidi. Sijui tunaelewana eh? Utaratibu wao wanashika mimba kama nguruwe. Kwa muda wa miezi 6 basi anazaa. Manake kwa mwaka ana uwezo wa kuzaa mara mbili. Na idadi ya watoto inaweza kuwa ni 4, 5 au 6. Kulingana, manake mnyama anazaa kulingana na idadi ya chuchu zao. Kwa nini akila anapiga magoti? Ni kwa sababu ana shingo fupi ambayo rotation yake haizidi nyuzi centigrade 45. Sawa eh? Kwa hiyo inamlazimu hata kwenye kula apige nini? Magoti, kwa sababu ya shingo yake ni nini? Na ndio maana hata ukimwangalia kwenye maisha yake ya kila siku, akiwa anafanya movement, akiwa anakimbia labda kukata kona, anakata kona mwili mzima ili aweze kuona kwenye side ambayo ametokea kwamba ni nini au bado kipo karibu au ni mbali.
Naona mbele huko. Halo.
Na ndio maana akiwa anakimbia anageuka mwili mzima ili aweze kuona.
Mambo vipi?
Ukifuatilia kwa asilimia,
Naye Fataki naamini kasaini mara tatu.
wanyama wanaokula nyama kwa wingi,
Mara tatu. Alafu balance andika tu
wanyama wanaokula nyama kwa kinyesi chao kinakuwa cheusi.
milioni ya kutoa. Alafu balance katika ya kutoa.
Sijui tumeelewana eh? Kwa sababu nyama anayokula haipikwi, inakuwa bado ina damu. Sijui tunaelewana eh? Na inakuwa ni fresh. Kwa hiyo asilimia kubwa inakuwa na nini?
Basi ni hivyo, unaweza kupambana.
Kinatoka kinyesi cheusi.
Wai mapema sasa tuko Mbugani.
Lakini hiyo ni kwa simba, chui.
Tunaingia mahindi hapa tunakunywa chai tunakwenda.
Lakini ukija kwa fisi, kinyesi chake kinakuwa cheupe. Hiyo kwa sababu gani?
Nini umempenda?
Ana nyongo kali, lakini ana uwezo wa kutafuna mpaka mifupa migumu na inasagika.
Au sawa.
Sijui tumeelewana eh?
Baadaye.
Tumeelewana vizuri? Historia kwa ufupi kuhusu Mikumi. Cha kwanza, mwaka 1957 Kurudi nyuma manake 56, 55, sawa eh?
Nasema?
Mikumi ilikuwa kama sehemu ya pori la akiba. Ilikuwa kama sehemu ya nini?
Sawa, wewe pambana, kuna jamaa ameenda benki. Akishatoka na kutumia.
Pori la akiba.
Nitumie.
Manake ukizungumzia pori la akiba, hilo eneo linaruhusu shughuli ya uwindaji.
Sawa. Umejumlisha muomo au hujajumlisha?
Tunaelewana? Inaruhusu shughuli za uwindaji.
Hivyo vitu umejumlisha moja kwa moja?
Lakini wakati ule ilikuwa imetawaliwa zaidi hasa na Wajerumani.
Sawa. Alafu nitumie idadi ya wanafunzi, nitumie vitu vya watoto wanafunzi leo wangapi?
Sijui tumeelewana? Lakini japokuwa ilikuwa imetawaliwa eneo hili na Wajerumani kwa kiwango kikubwa, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hakufumba macho, ambaye alikuwa ni rais wa kwanza wa Tanganyika na rais wa kwanza wa nini?
Idadi ni ngapi?
Wa Tanzania.
Idadi ya wanafunzi wangapi?
Sijui tunaelewana eh? Hakulifumbia hilo macho. Ilipofika mwaka 1964, sawa eh?
Sasa hiyo wewe umejuaje kiwango hiko kabla wanafunzi hujawajua?
Mikumi iliidhinishwa rasmi kuwa hifadhi ya taifa.
Mikate umejumlisha
Iliidhinishwa rasmi kuwa mwaka
ya leo 8.
1960, na hiyo ni baada ya nini? Ya uhuru.
Subiri.
Lakini kutokea mwaka 1964 mpaka mwaka 1970 kuna pande mbili za maeneo ambayo yaliongezwa mpaka kufikia kilomita za mraba 3230. Waliongeza eneo kutoka Selous, sawa eh? Alafu waliongeza eneo kutokea Mkata Drive. Sijui tunaelewana? Ambapo kabla ya kuongeza eneo wakati wa nyuma ilikuwa ina kilomita za mraba 1070. Ilikuwa na kilomita 1000, lakini baada ya kuongeza maeneo kutoka Selous Game Reserve pamoja na Mkata Drive, sijui tunaelewana, ilifikia ukubwa wa kilomita za mraba hifadhi ya taifa Mikumi 3230. Sijui tumeelewana? Tumeelewana eh? Ehe. Na kuna kitu kingine cha ziada mnatakiwa kukifahamu. Sijui tumeelewana eh? Kwamba kwa nini Mikumi? Sijui tumeelewana? Ni sawa na mimi nikikuuliza Qur'an ni nini? Utaniambia maana ya Qur'an, si ndio maana yake? Lakini unatakiwa ujue nini maana ya Mikumi, ilikuwa kuwaje hadi ikawa Mikumi? Sijui tunaelewana eh? Kwa Kiingereza inafahamika the meaning of origin of Mikumi, the meaning of Mikumi. Sijui tunaelewana? Maana au uhalisia au chimbuko la neno Mikumi ni nini? Sijui tunaelewana? Mkoa wa Morogoro una makabila mengi makubwa tofauti tofauti, sawa eh? Na hilo mkae mweke kichwani mkikumbuka kwamba Mikumi iko mkoa wa Morogoro, wilaya ya Kilosa. Kwa hiyo Mikumi ni kata, sijui tunaelewana? Kwa hiyo hilo muweke akilini. Hifadhi ya Taifa Mikumi iko wilaya ya Kilosa, mkoa wa Morogoro. Sijui tumeelewana? Sasa kuna Waluguru, kuna Wasagala, si ndio? Kuna Wavidunda na Wapogolo, lakini makubwa mawili ni Waluguru pamoja na nini? Na Wapogolo. Sijui tunaelewana? Lakini hayo ni makubwa zaidi mkoa wa Morogoro. Sijui tunaelewana? Lakini kuna makabila makubwa mengine mawili ambayo yanapatikana karibu na hifadhi hii. Kuna Wasagala afu kuna Wavidunda. Wasagala wanapatikana sana kuelekea njia ya Kilosa. Sijui tunaelewana eh? Alafu Wavidunda wanapatikana maeneo ya milimani kuelekea usawa wa milima ya Udzungwa. Sijui tunaelewana eh? Ambapo kwa lugha ya kiasili wanaita Omikumi. Omikumi. Sasa Omikumi ni lugha ya kiasili. Sijui tunaelewana eh? Lakini kwa Kiswahili ni mti ambao unafahamika kama mkoche. Sijui tumeelewana? Unafahamika kama mkoche kwa Kiswahili, ila kwa kilugha unafahamika kama Omikumi. Sasa kutokana na changamoto za kushindwa kutaja matamshi ya neno Omikumi, hasa kwa wale Wajerumani na wengine wengine tofauti ambao walikuwa wanakuja kufanya shughuli zao katika eneo hili la wanyama Mikumi. Sijui tunaelewana?
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na kabineti yake yote aliyokuwa nayo kwa wakati ule, sisi tunaelewana, wakaamua kuidhinisha iitwe Mikumi. Ile O ikaondolewa kwa ajili wengi walikuwa wanasema Mikumi, wanashindwa kusema nini? O Mikumi. Lakini huo mti kwa Kiingereza unafahamika kama Borassus palm tree. Borassus palm tree. Borassus palm tree. Sisi tunaelewana eh? Kwa Kilugha ni omikumi, kwa Kiingereza ni Borassus palm tree. Spelling zake ni B, hiyo Borassus ni B O double R A S U S. Borassus palm P A L M, palm ya kiganja. Sisi tunaelewana eh? Kwa sababu yale matawi yake yamekaa yame nani hivi kama kiganja. Sisi tunaelewana eh? Tunaelewana jamani? Mmeshaelewa maana neno Mikumi? Kwa hiyo ina maana hapa mwalimu hapa siku mashetani yake akimpanda akikuuliza nini maana Mikumi utampa majibu. Si ndio? Wekeni akilini hichi ninachowaambia. Ehe. Mwenye swali.
Huo mti una sifa gani?
Okay, huo mti una sifa gani? Kwanza ni chakula, matunda yake ni chakula cha mnyama kama tembo pamoja na babuni. Babuni kwa Kiswahili ni nyani. Sawa eh? Lakini tembo kwa Kiingereza ni nani? Elephant. Sisi tunaelewana eh? Tembo miti mingi akikutana nayo huwa anavunja, lakini huo mti akifika huwa havunji. Sio kwamba anashindwa kuuvunja, lakini anatambua thamani yake kwamba ukizaa matunda yakikomaa, akitikisa, yakianguka chini, yale matunda kwake ni chakula. Kwa hiyo ni source of food for them. Kwa akifika hawezi kuuvunja huo mti, atatikisa matunda yakianguka atakula, ataendelea na safari. Hiyo ndo faida ya kwanza. Lakini ya pili ni mti ambao una uwezo wa kustahimilivu hata maeneo yenye ukame kama hifadhi yetu. Hifadhi ya Taifa ya Mikumi asili yake ni ardhi yake ni ardhi ya ukame ukame. Sijui tumeelewana eh? Na ndio maana hata ardhi yake jua likiwa kali udongo wake unapasuka pasuka. Ni ule udongo wa black soil, mfinyanzi mweusi. Sijui tunaelewana eh? Ni udongo ambao unapoteza maji kwa wingi sana. Kwa hiyo hata kama maji ya mito itakuwa na maji wakati wa mvua, basi mvua zikikata huwa maji yanapotea kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo hapa tulipofika sasa hivi tunaruhusiwa kushuka, lakini tunatembea by single line. Hatutembei scattered kwa kutawanyika. Sijui tunaelewana? Tunatembea by single line na mtanifuata maelekezo ambayo mimi nawapa. Tunaelewana eh? Watoto wi, watoto wa. Okay. Nadhani nishajitambulisha mwanzo, kwa nitazungumza, lakini baada ya kuzungumza kwa ufupi utafanya nini? Kama una swali utanyosha mkono utauliza, sawa eh?
So hapa mbele yetu kuna mnyama ambaye anafahamika kama kiboko. Mmemwona yule pale mbele? Ile ni familia ambayo inaishi pamoja na maisha yao wanapenda kuishi kama familia. Kwa Kiingereza anafahamika kama hippopotamus, lakini kwa Kiswahili anafahamika kama kiboko. Lakini wengi wamekuwa wakijiuliza maswali yale ya kizushi, kati ya mamba na kiboko nani kiboko? Wengi wanasemaga mamba, mwingine kiboko, lakini iko hivi, kiboko atabaki kuwa kiboko na mamba atabaki kuwa mamba. Lakini kuna wanyama wengine ambao wanaishi pamoja na wanyama hawa. Kuna samaki kama vile kambale, si mnawafahamu? Wanapatikana ndani ya maji. Lakini pia kuna wanyama kama mamba, sawa eh? Hawa wanyama sisi tunawaita beneficials animal, ambapo kwa Kiswahili maana hilo neno ni wanyama wanaoishi kwa kufanya nini? Kutegemeana. Kivipi? Kiboko yeye ni herbivorous, ni mnyama anayekula majani. Sijui tumeelewana eh? Kwa hiyo huwa anatoka nchi kavu nyakati za usiku tu kwa ajili ya kwenda kutafuta chakula, lakini ana uwezo wa kwenda mpaka kilomita 10 kwa ajili ya kufanya nini? Kujitafutia chakula. Lakini wakati akiwa anatembea kwenda kutafuta chakula, huwa anatembea anaacha mark kwa ajili ya kumpa kumbukumbu wakati akiwa anarudi. Huwa anaacha kinyesi njiani pamoja na mikojo. Sijui tumeelewana eh? Kwa sababu ni miongoni mwa wanyama ambao wanapoteza kumbukumbu. Sijui tumeelewana eh? Kirahisi. Ili sasa asipotezewe zile kumbukumbu, inamlazimu akiwa anatembea baada ya kipande fulani anaacha kinyesi, anaacha mkojo kwa ajili ya kumpa nini? Kumbukumbu. Lakini 70% ya maisha yake, shughuli zilizobaki zote huwa anafanyia kwenye maji. Sijui tumeelewana eh? Kwa mfano, akishatoka kwenye mizunguko, akirudi ndani, kupuu atapuu ndani ya maji, kukojoa atakojoa ndani ya maji kwa muda wote atakaokuwa kwenye maji, hasa nyakati za mchana. Kwa sababu gani mchana inamlazimu kukaa yeye kwenye maji? Kwa sababu kiboko ngozi yake haina manyoya kama wanyama wengine, lakini ngozi yake ni nene iliyojaa mafuta na ni laini zaidi. Sijui tunaelewana eh? Ambapo inapelekea kuzalisha kitu kama ute kwenye ngozi yake, ambapo ule ute unamsaidia kumprotect ile ngozi yake. Kwa ikitokea kama mchana ametoka nje au jua limekuwa kali zaidi na maji yakawa ni machache, mgongo ukiwa wazi, huwa ngozi yake inakuwa dry, inakauka, ambapo akikauka asipojigalausa kwenye maji au akajigalagaza kwenye matope, huwa inampelekea mpasuko kwenye ngozi yake, ambapo inampelekea yeye kupata maumivu. Na ndio maana nyakati za usiku anatoka nje kwa ajili ya kufanya nini? Kutafuta chakula. Lakini ikifika nyakati za asubuhi anarudi mapema kwenye maji kwa ajili ya kuendelea kuji protect. Sijui tunaelewana eh? Lakini kile kitendo cha yeye kupuu kwenye maji, kuna wale samaki ambao wanafahamika kama kambale, kile kinyesi wenyewe wanafanya kama source of food, kama ni sehemu ya kipato cha nini? Cha chakula. Hiyo ni faida ambayo kambale anaipata kutoka kwa nani? Kwa kiboko. Lakini kuna mnyama ambaye anaitwa mamba. Sawa eh? Yeye anafaidika vipi kutoka kwa kiboko? Yeye akitoka huko, wale wakikusanyika pamoja kula. Si unajua ulaji wa samaki huwa wanakusanyika sehemu moja wanakula. Anakamata wale, anakuwa ni kama sehemu ya nini? Ya chakula pia, na yeye anafaidika. Lakini kiboko anafaidika vipi kutoka kwa mamba? Anapata ishu nzima ya ulinzi, kwamba mamba ana uwezo wa kukaa nje kwa muda mrefu. Kwa hiyo akipata saini yoyote ya changamoto yoyote, huwa anatoa saini aidha ya kujitupa kwenye maji kwa nguvu, ambapo kiboko akishapata kile kishindo cha mawimbi ya maji lazima ataibuka kuangalia hali ya kiusalama na mazingira kwa ujumla. Sijui tumeelewana eh? Tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo hiyo ndio sababu ya wao kuitwa beneficial animal. Lakini hao kwa pamoja wawili, ukimtoa kambale kuna mamba, lakini pia kuna huyu kiboko. Hao kwa Kiingereza wanafahamika kama semi aquatic animal, ni wanyama ambao wana uwezo wa kuishi nchi kavu na kwenye maji. Kuna aina mbili zinazofahamika za tembo. Sijui tumeelewana eh? Kuna Asian elephant, lakini kuna African elephant.
Yule Asian ukimtizama hapa mbele ni mwembamba, kwenye surface yake ni mwembamba, lakini ni mrefu zaidi, na hata sikio lake jinsi lilivyokuwepo lina jinsi ilivyokaa ni kama ramani ya bara la Asia. Lakini ukija kwa hawa African elephant hapa mbele ni papana, lakini ni weusi. Wale Asian ni kama wanaenda kwenye wekundu fulani, lakini wao wa kwetu wa African ni weusi, lakini hata sikio lao pia limekaa kama ramani ya Afrika ukiwatizama kwa ukaribu au kwa umakini. Kuna mwenye swali kuhusiana na
Mi swali langu moja tu kwa ujumla, tuambie ni kwa nini kuna umuhimu gani wa kuhifadhi wanyama?
ndio. Na okay, sawa. Madamu ameuliza kwa nini kuna umuhimu wa kuhifadhi wanyama. Sijui tunaelewana eh? Wanyama wao ni viumbe hai kama sisi. Sijui tumeelewana eh? Na tunawezaje au kwa nini tunawapa umuhimu wao kuwalinda? Kwa sababu wamepewa akili lakini utashi wa kuishi kama sisi binadamu hawana. Kwa hiyo tunaweka uangalizi kwa faida, sawa, ya mazingira, kwa sababu ili mazingira yaendelee kuwepo kwa wingi lazima kuwe kuna mshabihiano, sawa, kati ya wanyama na mazingira. Sijui tunaelewana jamani? Ili mazingira yaendelee kuwa mazuri, yaendelee kurutubika, ni lazima wanyama wale, ni lazima waache kinyesi kwa ajili ya nini? Kama mboji. Kwa sababu huwezi kwenda dukani ukanunua mbolea ukaenda kumwagia majani ya kuwe. Sijui tumeelewana eh? Kwa wanyama wanavokata majani wanakula, akitembea hapo ataacha kinyesi. Mvua ikija ikinyesha, kile kinyesi kitasambaratika. Majani pia yataendelea kunufaika, yatachipua tena. Sijui tumeelewana jamani? Na sababu nyingine ya kuwalinda hao wanyama, sio binadamu wote tuna akili zinazofanana. Kuna binadamu wanaitwa majangili, poachers. Hao ni watu wanaofanya shughuli za uwindaji pasina nini? Kibali. Hasa huwa wanawinda kwa fujo. Wanaweza wakaua hata tembo 10, wasibebe nyama na wakachukua yale meno au zile taski zile ndefu, sawa eh? Kwa sababu ni za thamani zaidi. Sijui tunaelewana eh? Sasa ukishaua 10, akati hao 10 ingelitokea hao madume ni watano na majike ni watano, basi wangeweza kuzaliwa tena wengine wangapi? Watano. Sijui tumeelewana? Ingekuwa ni faida la ongezeko tena wa tembo wengine.
Mimi nauliza haya maji yashawahi kukauka?
Hapo hapo.
Maji. Maji huwa yanakauka kwa sababu hifadhi yetu asili yake ni kama vile ya ukame, haina uwezo wa kutunza maji kwa muda mrefu, na ndio maana tukiziangalia hizi dams ni man made. Hiyo yote
Yakikauka wale wanaishi wapi?
huwa wanaondoka wanatafuta maeneo aidha yenye vivuli vikali zaidi vyenye upepo kwa ajili ya kuprotect ngozi zao, kama nilivyozungumza mwanzoni kwamba wana ngozi laini sana.
Swali lingine, humu kuna tope tope au ni maji tu ya kawaida tu?
Tope lazima liwepo, tope lazima liwepo.
Hata binadamu anaweza kaingia. Kwa binadamu mshai kuingia
Kwa mfano ukiangalia kule pembeni kuna yale magugu yamewekwa pembeni, wanaoyatoa hayo ni binadamu, wanafanya kazi ya kusafisha haya mabwawa.
humu ndani?
Humo humo ndani unapopaona,
Humu hamna nani ile
humo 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 hawazuri. Kwanza unatakiwa kujua kitu kimoja, mnyama ana uwezo wa kukusoma wewe saikolojia yako vizuri zaidi kuliko hata daktari.
kambare, maana wametuambia kuna kambare wanafaidika na kinyesi kile cha wale
Nisikilize sasa, kivipi mnyama ana uwezo wa kukusoma wewe? Mnyama akikutizama wewe, ukishakuwa na shauku na yeye lazima aogope. Kwanza lazima atajitengenezea mazingira ya kutaka kujilinda, na kujilinda kwake ni lazima akuataki wewe. Lakini ukikutana na mnyama ukaendelea na shughuli zako kama kawaida, na yeye anajua huyu na yeye anafanya nini, ana shughuli zake, sio rahisi kukuataka.
anafanya shughuli sawa.
Sijui tunaelewana eh? Ila umekutana na mnyama unajitia ujasiri, unaokota mawe unampiga, kwa kweli sio rahisi kusurvive. Sijui tunaelewana eh? Kwa mfano kuna yule tembo ambaye tulikuwa tumemwona pale. Kuna maeneo ukienda, tembo akishaona tu gari anakuja hivi, anakuja mbio, anaifesi nini?
Gari
Gari. Hiyo yote ni kwa nini? Ni mazingira ambayo yashatengenezwa baina ya raia pamoja na nini? Na wanyama. Lakini ukishatengeneza mazingira rafiki, wanyama si rahisi kuwa-attack. Kuna mgongo na kichwa kainua.
kule pale.
Sawa na jani ile pale.
Mmemwona yule?
Sio snake, mamba.
Mmemwona eh? Au gogo? So mmemwona eh?
Eh.
Na si mnakumbuka ambacho niliwaambia kule nilichoelezea kuhusiana na kiboko pamoja na mamba. Kwa hiyo mamba mwenyewe ndio yule pale. Sema ni kwa sababu hivyo kakaa pale kwenye maji na nini, kwa sababu tu ni vile leo jua limekuwa. Si mnakumbuka kule mwanzoni niliwaelezea kuhusiana na kiboko, maisha yao pamoja na mamba. Kwa hiyo mamba mwenyewe mmojawapo ni huyu hapa. Sema ni kwa sababu jua leo limekuwa hafifu na ndio maana wengi wamekuwa kwenye nini? Kwenye maji, lakini jua huwa likiwepo la kutosha huwa wanatoka nje kwa ajili ya kufanya basting. Anakaa nchi kavu kwa muda wa masaa 3 mpaka 4, uwezo huo anao. Sijui tunaelewana eh? Lakini katika maisha yao ya uzalianaji, huyu huwa anataga. Mamba yeye anataga, hazai. Sijui tunaelewana eh? Mamba anafanya nini? Na ana uwezo wa kutaga mayai 20 mpaka 25. Sijui tumeelewana eh? Na huwa anatafuta sehemu ambayo ina mchanga ili joto liwe linapita la kutosha kwa ajili ya kusaidia kufanya nini? Kulea the eggs pamoja na kuatamia. Sijui tunaelewana? Akishafukua anataga, anafukia. Kwa hiyo huwa kuna wakati anarudi kwenye maji, afu kuna muda aidha ni asubuhi sana au jioni sana au mchana, kama amejisikia kuotea jua, kama ni ametaga sehemu, basi atatoka ataenda kukaa juu ya yale mayai. Sijui tumeelewana eh? Kwa ajili ya usalama pia pamoja na mambo mengine mengine. Lakini pia kwenye masuala ya utafutaji wa chakula, mamba huwa wanawinda na mawindo yao huwa wanafanyia pembezoni mwa mito au mabwawa, mfano bwawa kama hili. Sijui tumeelewana eh? Kwa hiyo kule ambako mnaona kuna kina kifupi na kumeisha sana, ni wanyama huwa wanatembea wanasogea kwa ajili ya kunywa nini? Maji. Kwa hiyo chakula chao kikubwa ni nyama, ambapo huwa wanawinda swala, na sio swala tu. Ukisema swala unatakiwa useme ni aina gani ya swala, kwa sababu wapo wengi. Kwa hiyo hapo kuna wale swala pala, kuna pongo ambaye kwa Kiingereza ni capped bushbuck. Swala pala yule anafahamika kama impala, lakini in general kwa Kiingereza anafahamika kama antelopes. Sijui tumeelewana eh? Kwa hiyo kuna mnyama anaitwa wildebeest, kwa Kiswahili ni nyumbu, alimaarufu kama zero brain. Na kwa nini zero brain? Hiyo yote ni kutokana na maisha yote ambayo anakutana na au anaishi. Ni mwepesi kusahau, kwa hata mwenzie ikitokea amekutwa na changamoto, hata kama amekamatwa na mamba hapo, yeye anakimbia anaenda pale, anarudi, anaenda kwa pale, anakunywa maji pembeni, mwenzie huko analiwa. Sijui tumeelewana eh? Ehe. Hana ushirikiano kama wanyama wengine, mfano kama nyati. Sijui tumeelewana eh? Ehe. Lakini hata hawa mamba kwenye utafutaji wa chakula, ikitokea mmoja kakamata prey, prey ni windo kwa Kiswahili, sijui tumeelewana? Ikitokea amekamata mmoja, mwingine anayekuja huwa hamjali yule aliyekamata kile chakula. Kwa hiyo ikitokea kama ameshika hapa na mwingine akaja akashika kwa pembeni, mdomo wake ukapitiliza juu ya mdomo wa mwenzie, yeye anamega mpaka mdomo wa mwenzie anakata. Sijui tumeelewana? Kwa hiyo ni kawaida kukuta mdomo wa mamba upo kipisi. Kwa hiyo usijiulize sana, ujue tu ni changamoto za utafutaji wa nini? Wa chakula. Kwa Kiswahili ni nyumbu, lakini maarufu zaidi kama nani? Zero brain. Kwa nini zero brain? Sio kwamba hana nini? Ubongo. Ubongo anao, lakini changamoto kubwa aliyokuwa nayo, kwanza ana uono hafifu. Sijui tunaelewana eh? Lakini licha ya kuwa na uono hafifu, ni mwepesi zaidi kupoteza nini? Kumbukumbu. Kwamba hata ikitokea anakimbizwa na mnyama kama simba ambaye chakula chake kikubwa ni nyama, yeye akishafanikiwa kukimbia anasahau, anaanza kurudi kuhakikisha hivi ni kweli mimi nilikuwa nakimbizwa au kilichokuwa kinanikimbiza ni kinini? Sawa eh? Kwa hiyo unakuta ni mnyama ambaye ni mwepesi kupoteza kumbukumbu, na ndio maana akaitwa nini? Zero brain. Ni wale wana ekolojia, wasimamizi wa mazingira ya hifadhi, wao huwa wanachoma maeneo kwa ajili ya kuondoa nyasi ambazo zimeshazeeka, sawa eh? Kupisha uoto wa nyasi zingine mpya kuja ili kipatikane chakula cha kutosha wakati wa mvua zinapoanza. Umeelewana eh? Lakini pia inasaidia kupunguza wadudu kama kupe, nyosha nyosha.
Kupunguza wadudu kama kupe, inasaidia kupunguza wadudu kama mbung'o. Mbung'o kwa Kiingereza au kupe kwa Kiingereza anaitwa ticks. Sawa eh? Lakini mbung'o kwa Kiingereza anaitwa tsetse fly. Huyo ambaye anazalisha bakteria ambao wanaitwa trypanosomes, ambaye huyo bakteria anasababisha sleeping sickness. Unakuwa unalala darasani kaka songo. Sawa eh? Sijui tumeelewana? Kwa Kiswahili unaitwa ugonjwa wa malale. Sijui tumeelewana? Sijui tunaelewana eh? Ehe. Yoyote unayemuona ana pembe, aidha ni ndefu au fupi, huyo ni dume. Ambaye hana pembe kabisa, huyo ni jike. Ambapo wana sifa moja kubwa. Wakati wa mating season, tunasema ule wakati wa kujamiana kwa ajili ya kutengeneza familia, sawa eh? Dume ana uwezo wa kumiliki kundi la majike 25, 50 na zaidi. Wewe dini yako sina ruhusu.
Shehe, si arobaini mwisho wa nne
Eh? Haya bwana. Sijui tumeelewana eh?
25.
Ana uwezo wa kumiliki dume majike wangapi?
Shehe, una mke mmoja
25, 50 na zaidi. Sijui tumeelewana eh?
Kuchanganya.
Yaani huyo ingekuwa ni kwa miaka ya nyuma kwenye upande wa binadamu ungemfananisha na mfalme nani? Suleimani yule. Sijui tunaelewana eh? Kwa hiyo hiyo ni sifa ambayo wao wanayo. Sijui tumeelewana eh? Na kuna sifa za wanyama tofauti tofauti ambazo zinawiana na tabia za binadamu. Sijui tumeelewana eh?
Kwa hiyo anaweza akakumbuka kwamba huyu shampa mbegu, huyu bado.
Mapema mno, kwa sababu akishampanda sio zote zinaenda. Kuna ambazo huwa zinatoka. Zile ambazo zinatoka akinusa huwa anajua kabisa hizi hapa tayari.
Tayari.
Hiyo nilowaambia ndio mti ambao umetoa jina la Mikumi. Ni ule pale. Mmeuona eh? Mmeuona? Bigi, umeuona huo mti? Uko wapi huo mti? Upoje? Eh? Mmeuona jamani wote? Mmeuona huo mti? Aya, sawa, twende. Kwa hiyo huo ndo nini? Kochi. Hiyo ndo origin ya nini? Ya Mikumi. Sijui tumeelewana eh?
Banini? In English banini?
Haya, sawa. Wale kwa Kiswahili wanaitwa nini? Twiga. Sijui tumeelewana? Ni miongoni mwa wanyama wa ardhini warefu zaidi ambao wanapatikana Afrika. Sijui tumeelewana eh? Sijui tunaelewana? Dume rangi yake anakuwa na pure brown. Yaani brown ambayo imeiva zaidi. Sijui tunaelewana eh? Ambayo inaelekea kwenye darkish. Sijui tumeelewana? Yaani kwenye nyeusi sio nyeusi. Sijui tunaelewana eh? Lakini jike anakuwa ana brownish. Sijui tunaelewana? Jike anakuwa na rangi iliyokuwa brown mpauko. Sijui tumeelewana eh? Tunaelewana hapo? Lakini pia dume anakuwa ana mwili mkubwa zaidi kuliko jike. Tunaelewana? Tunaelewana eh? Pia ana uwezo wa kulala akiwa ametegesha shingo hivi, lakini hachukui muda mrefu kadri akiwa ametafuta egemezo. Kwa sababu moyo wake una uzito wa kilo 6. Kwa hiyo unaweza ukapata imagination kwamba blood pressure yake inakuwa kasi kiwango gani. Na hata kwenye kunywa maji huwa anatanua miguu ile, anafanya stretch, sawa, then anafanya nini? Anakunywa maji. Na ule wakati anakunywa maji huwa wanasema kwamba ana uwezo wa kuzuia mishipa inayosukuma damu wapi? Kichwani. Kwa hiyo anavuta kwanza maji, anainuka, anakunywa, na akiinuka unakuta anatikisa kichwa kwa ajili ya kuweka msawazo wa msukumo wa nini? Wa damu kwenye ubongo. Tumeelewana eh?
Ndio.
Kwa akitaka kunywa tena ana stretch miguu, anakunywa, anainuka, anatikisa tena kichwa, anashuka tena anakunywa. Ndio jinsi anavyokuwa anafanya. Lakini pia anakula chakula chake pendwa ni acacia tree, migunga. Sijui tumeelewana, miti inaitwa migunga, yenyewe ina miba. Sijui tumeelewana eh? Kwa hiyo kinachomsaidia kula pia ana ulimi mrefu zaidi. Sijui tumeelewana eh? Ambao unamsaidia kuchuma nini? Majani. Sijui tumeelewana eh? Tumeelewana vizuri? Anakuwa kubwa kuliko jike. Na mmeona dume alivyokuwa mkubwa zaidi kuliko jike. Alafu dume anakuwa na brown iliyokolea zaidi kuliko jike.
Japokuwa jike umri ukisogea na yeye brown yake inakolea. Sijui tumeelewana eh? Lakini huyo anapozeeka brown yake inaenda kuwa kwenye weusi kabisa, yani yule brown inakuwa kama inataka kupotea. Sijui tumeelewana? Lakini huyo twiga dume na jike wote wana pembe, lakini pembe zao sio pembe halisi. Sawa eh? Zenyewe zinaitwa ossicles, ambazo zenyewe zimetengenezwa na mfupa gegedu. Twende taratibu dereva. Sijui tumeelewana? Pembe zake zinavunjika, yani ni laini, zinasagika. Ushawahi kula nyama afu kuna kimfupa fulani kwenye maungio huwa kinakuwepo? Ndo mfumo ule wa matilio ambao umetengeneza pembe za nani? Za twiga. Na za dume hapo juu zinakuwa havina vinywele nywele, kwa sababu huwa wanatumia kama sehemu ya kupigania, kama silaha wao kwa wao, aidha katika kucheza au akiwa anapigana dume mmoja na mwingine. Lakini majike hawanaga tabia ya kugombana, wenyewe wanaishi kwa ushirikiano na upendo kabisa. Sijui tumeelewana hapo eh? Tumeelewana vizuri jamani? Tupo pamoja? Haya. Na ujauzito anashika kwa muda wa miezi 13 mpaka 14. Mwaka mmoja na miezi mingapi? Miwili.
Asili ya neno Udzungwa limetoka kwenye kabila dogo la Wahehe ambalo ni ukosefu wa matamshi, ilikuwa ni neno Wasungwa. Neno Wasungwa linamaanisha watu wanaoishi pembezoni mwa milima. Kabla ya nchi yetu kupata uhuru, kulikuwa na mapigano kati ya kabila na kabila. Sasa watu waliokuwa wanaogopa mapigano hayo walikuwa wanakuja kuishi pembezoni mwa milima. Hao ndo tulikuwa tunawaita Wasungwa. Kwa hiyo wao Wasungwa walikuwa wanaishi pembezoni mwa milima kabla haijawa hifadhi ya taifa. Sasa hivi wameshaondoka kwenye hifadhi, ndo Wasungwa. Kwa hiyo wakashindwa kusema Wasungwa, wakasema Udzungwa. Ilikuwa hifadhi ya taifa mwaka 1992. 1992. Na swali la pili uliosema highest point ya Udzungwa, tunayo kilele kinaitwa kilele cha Luhomero ambacho kina umbali wa mita 2567 kutoka usawa wa bahari. Njia ya kwanza inaitwa Prince Bernard. Prince Bernard Huyo ni mtoto wa mfalme kutoka Uholanzi ambaye alikuwa akishughulika na mazingira kwa ujumla. Kwa hiyo alipofika kwenye hifadhi ya taifa ya milima Udzungwa kipindi hicho, aliona kuwa hifadhi hii ina vigezo vya kuwa ndani ya hifadhi za taifa, kutoka kuwa kwenye pori la akiba kwenda kwenye hifadhi za taifa. Kwa hiyo baada ya kukidhi vigezo vyote hivyo, alitoa idea hiyo ikafika kwenye TANAPA au hifadhi za taifa Tanzania. Baada ya kuangalia pia wakaona ina vigezo kuwa hifadhi za taifa, ikawa hifadhi za taifa. Kwa hiyo njia ya kwanza ya kuelekea kwenye maporomoko ya maji tumeipa jina la Prince Bernhard. Inaanzia pale, kutokea pale kwenda mpaka kwenye maporomoko ya maji ni mita 500. Kwa hiyo mita 500 kwenda, mita 500 kurudi, kilomita 1 kwenda na kurudi. Lakini pia tuna njia nyingine inaitwa Njokamoni. Kuna kibao kimeandikwa Njokamoni hapo. Hiyo njia ina kilomita 6 kuelekea kwenye maporomoko ya maji. Ni njia nzuri, unaweza kukutana na jamii mbalimbali za primata au primates, na pia unaweza kukutana na wadudu aina mbalimbali, ndege aina mbalimbali. Ukifika kwenye maporomoko pia pale unaweza ukapata maji yani shower ile. Sawa eh? Lakini pia tuna njia nyingine, njia mpya hiyo inaitwa Ichonde, ambayo nadhani kwa leo tutaendea hiyo. Ni ipo uelekeo wa Ifakara kilomita 3 kutokea eneo la hifadhi yetu, ambayo tunaweza tukatumia usafiri wote wa barabarani kufika kwenye eneo hilo. Tukishafika pale tutakuwa na kilomita 1.7 kwenda mpaka kwenye maporomoko ya maji. Ni maporomoko mazuri, utapata nafasi ya kupiga picha, mtapata pia na nafasi ya kuogelea. Kuna sehemu kwa ajili ya kuogelea watoto, sawa eh? Swali?
Hiyo kilomita 1.7 magari yanafika au tunaenda kwa mguu?
Hiyo ni miguu baada ya kuacha magari.
Ndio walking distance ya dakika ngapi kwa mfano?
Ile pale ina depend na mwendo, lakini pia inategemea na kitu ambacho utakutana nacho njiani. Unaweza kukutana na kitu kawa unapiga picha, lakini maximum inaweza kutumia dakika 45 hadi lisali moja kwa kutembea mwendo wa taratibu. Wakati wa kwenda. Kama tukitembea taratibu sana, ila tukitembea haraka haraka dakika 30, 25 tunatoboa.
Okay.
Au unasemaje?
Ah, uko sahihi, uko sahihi, uko sahihi. Ndio tumekuja kutembea.
Alafu tukiwa tunaenda kwenye maporomoko ya maji, muongoza watalii muda wote anatakiwa kuwa mbele. Yaani usije ukatembea mbele alafu hakuna muongoza watalii. Lakini pia hauruhusiwi kukimbia. Lakini pia sheria nyingine ya hifadhi ni kwamba hauruhusiwi kutupa uchafu. Ulichoingia nacho utatoka nacho. Trash in, trash out. Sawa eh?
Bahari yetu and Albayan TBC TBC Mahasin Tanzania Mama Samia watu wabaya nyinyi karibu.
Huyu hapa. Bwana, we are done.
Udzungwa? Fahari yetu? Au sio? Woyo. Woyo. Mbona unaenda unatembea mbele yangu? Au hujasikia nilichotangaza pale?
Umeomba tutembee mbele yako. Sasa hivi. Milima kweli. Yaani kupanda mlima kama
Don't run, don't run. Don't run, don't run. Don't.
Msishike, msishike.
Pige picha.
Tumefika. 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 Twende panda panda. Panda mlima. Tunasema piga piga. Piga picha piga. Piga piga. Piga picha piga. Piga piga. Piga picha moja. Piga piga. Piga mpira piga. Piga piga. Piga na makofi.
Omega ni mpaka umewekewa kamera, nani mic.
Mambo si unajua mambo ni haya.
Ah, boys, you are not serious. Boys, all of you. Boys, where are you?
Your eyes that side.
Girls, where are you? All of you, where are you? Very good, very good.
Udzungwa, Udzungwa, bahari yetu, Tanzania.
Mama Samia.
Like a fish in the water.
Hey.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wallahi leo kwa furaha kubwa nichukue fursa ya kumshukuru Allah. Allah ambaye ameumba kila kitu. Leo tumekuja kutembelea shule yetu ya Albayaan Islamic P and Primary School. Kwa mara ya kwanza tumeona kuona maajabu ya uumbaji wa Allah. Hapa ni katika Udzungwa Waterfalls. Kama mnavyoyaona maji yakitiririka. Haya maji hayaishi kila siku, yapo. Ni waterfalls ambayo Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake amejalia maajabu haya ambayo huwezi kuyaona sehemu nyingi. Kwa hiyo tuchukue fursa ya kumshukuru sana Allah kwa kutuwezesha kuja hapa. Lakini jambo lingine Allah alituambia, siru fil ardhi, siru fil ardhi fandhuru, tembeeni katika ardhi mtaona, tembeeni mtaona. Na leo tumeshuhudia uwezo wake mkubwa Allah kwa kutuwezesha sisi kuja kuona uumbaji wake ambao katika mazingira ya kawaida huwezi kuyaona, huwezi kuona. Kwa hivyo tunatoa wito na tunawapongeza vijana wetu waliohudhuria hapa leo na walimu. Tuna vijana zaidi ya 80, tuna walimu zaidi ya 20. Wallahi alhamdu, wameweza kutembea. Tumetembea sehemu mbalimbali. Tumeanzia Morogoro mjini, tukaja Mikumi Mbugani jana, na leo tumekuja hii Udzungwa Waterfalls kuona maajabu haya, na inshallah kesho tutakwenda Morogoro mjini kutembelea chuo kikuu cha Morogoro, chuo kikuu cha Waislamu Morogoro, lakini tutatembelea TV na redio Imani na maporomoko ya Forest Hill pale mjini. Lakini hii ni kama vile alivyozungumza wa in ta'uddu, kama alivyozungumza Allah, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Allah, neema za Mwenyezi Mungu ni nyingi, hatuwezi kuzioa. Lillahi alhamdu, tunamshukuru sana Allah na tunatoa wito kwa shule na madrasa na waalimu na wananchi, amini wa Tanzania wote kwa ujumla kuweza kuja sehemu kama hizi. Kuna vitu vikubwa unaona uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu naitwa Mina Abubakar, nipo darasa la 7 katika shule ya msingi Albayaan. Kwanza nipo hapa kwa ajili ya kuwashukuru walimu wetu, hakika tumefurahi na nasema alhamdulillah kwa uumbaji wa Allah, very wonderful. Hizi ndo sehemu ambazo tunatakiwa kuzitembelea kama aya za Qur'ani zinavyosema, tunabidi tutembee katika ardhi ya Mwenyezi Mungu. Pia nashukuru shule yetu kwa kutuleta sehemu kama hii. Asante.
Kwanza dokta tunampongeza, tunakupongeza sana kwa juhudi hiyo, lakini mbele yako dokta tuna viongozi wetu wa shule. Kwanza tunaye Brother Sadi, ni mwalimu wetu wa taaluma wa shule ya Albayani. Tunaye Madam Sheina, yeye ni mkuu wa shule, headmistress wetu. Tunaye Brother Sufian Chilo, yeye ni msaidizi wangu, ni kama school coordinator. Na tuna Brother Tamim kwenye mambo yetu ya study tour, yeye pia ni kama coordinator, yupo katika shule ya Sidiki, lakini pia shule ya Sidiki mimi ni mdau pale na ni board member. Kwa hiyo mara nyingi kwenye tour zetu tunakuwa naye. Hawa ndio viongozi wetu tulionao, lakini kule nyuma tunao madereva, wafanyakazi na walimu. Mbele yako ni wanafunzi kuanzia darasa la 4 mpaka la 7 kwa shule ya Kiislamu Albayani. Tumetamani sana watoto hao wanaosoma shule ya Kiislamu basi waje kwenye chuo chao cha Waislamu. Karibu sana dokta.
Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia salama ya kuwepo hapa. Kwa niaba ya uongozi wa chuo, sisi kwa kweli Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro tunafarijika sana, tumefurahi sana kuwapokea, tumefurahi sana kwa ziara yenu kuja kutazama, kupita angalau kutusalimia, kutazama maeneo na namna gani chuo chenu, chuo chetu sote kwa pamoja kinafanya kazi. Kama Sheikh alivyotangulia kusema, imekuwa ni changamoto kidogo kwa sababu chuo sasa hivi wanafunzi wote wako likizo, lakini wapo wengine hawapo likizo, lakini wapo kwenye wale walimu na wengine wapo kwenye mafunzo kwa vitendo. Wapo katika shule mbalimbali, lakini wapo katika tasnia mbalimbali, kwenye viwanda, kwenye sekta mbalimbali, wapo wanafanya mafunzo kwa vitendo, na walimu wao wengi wapo huko kwenda kuwakagua, kwenda kuwafanyia tathmini, kuona wanafanya nini huko. Kwa hiyo unaweza kutazama huku ukapita viunga vya chuo humu ukakuta idadi ya wafanyakazi waliopo ni wachache sana, ukashangaa imekuwaje. Hapa Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro kuna wanafunzi zaidi ya 4500 katika ngazi tofauti tofauti. Kuna ngazi ya cheti ambao wale wametoka form 4 moja kwa moja wanakuja hapa kusomea tasnia mbalimbali. Wapo wale ambao wamefika diploma, kwa maana diploma inasomwa miaka miwili, kuna level 5 na level 6 wapo hapo, lakini wapo pia wanafunzi wa degree ya kwanza, shahada ya kwanza, ambao ndio wengi kwa kweli, ndio chuo kilianzishwa kikiwa kimeanza na programu hizo. Na wapo wanafunzi wanaosomea shahada za uzamili kwa maana ya degree za pili. Hawa si wengi sana kwa sababu zimeanza hivi karibuni, na pengine mwakani kama program tulizozipeleka kwenye mamlaka zitaruhusiwa, tutaanza kupata wanafunzi wa degree ya tatu ya uzamivu hapa hapa chuoni. Kwa hivyo hiyo ndio idadi ya wanafunzi ambao iko hapa, lakini tuna walimu, wafanyakazi walimu karibia 200. Ni wengi sana na tunasaidiana. Kuna wafanyakazi wa utawala na wafanyakazi walimu wa kitaaluma. Kwa hiyo idadi yetu ni kubwa kiasi, japo bado tuna chuo kinapambana kuongeza idadi zaidi ili angalau uwiano baina ya wanafunzi na walimu uwe bora zaidi, na chuo kinajitahidi kutoa kadri idadi ya wafanyakazi ikiongezeka, ndio tunaingia kwenye utaratibu mzuri wa kuruhusiwa kupokea wanafunzi wengi zaidi. Sasa hivi Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro kwa mwaka huu tu kwa mfano, kwa sasa hivi walioomba, sasa hivi kuna dirisha la maombi kutoka ngazi ya cheti mpaka ngazi ya uzamili kwa maana ya shahada ya pili, Kuna wanafunzi ambao wameomba kama 2851 hivi mpaka sasa ambao wameomba, na hilo ni dirisha la mwanzo. Kwa hivyo dirisha la pili likifunguliwa, wengine wataruhusiwa kuomba, na chuo kina uwezo sasa hivi wa kupokea wanafunzi 3600 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tuko tayari na ninyi muone kwamba mna nafasi kubwa sana hapa, na pengine mpaka mtakapofikia nafasi ya kuja chuoni hapa idadi itaongezeka zaidi kuruhusu wanafunzi wengi zaidi na programu nyingi zaidi ziweze kutolewa. Nimeanza kugusa kwenye program, lakini niseme Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro kinamilikiwa na Waislamu wenyewe. Ni chuo binafsi ambacho kinamilikiwa na Waislamu chini ya usimamizi wa MDF, inaitwa Muslim Development Foundation. MDF iliundwa mwaka 2004 kwa haraka sana, 2004, baada ya kuwa na harakati za Waislamu, jamii ya Waislamu mwaka 1960, kuanzia 50 mpaka 60 na kitu, kuhakikisha jumuiya ya Waislamu wanapata taasisi ya elimu ya juu hapa nchini. Walimu wenu wanajua kwamba chuo cha kwanza ambacho kilitarajiwa kuundwa, kuanzishwa, kingeanzishwa hata kabla ya chuo cha kwanza kinachotajwa sasa hivi cha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mwaka 1958 kulikuwa na harakati ya kuanzisha chuo kikuu cha Waislamu pale Chang'ombe, karibu na uwanja wa taifa pale wanaita Lupaso, karibu na pale, lakini kulikuwa na changamoto, haikuwezekana. Kwa hiyo kulikuwa na pressure hiyo ya muda mrefu, lakini kufikia sasa miaka 2000 baada ya Waislamu na jumuiya ya Waislamu kwa ujumla kuishinikiza serikali na taasisi zingine kuhakikisha kwamba kunakuwa na usawa kwenye tasnia ya elimu kupitia kwa aliyekuwa, harakati zilianza muda mrefu sana zikianzia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam penyewe pale, wasomi wa Kiislamu waliweka hizo jitihada mbalimbali, na kufikia mwaka 2004 sasa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati huo 2004 alikuwa anaitwa nani? Hayati Benjamin William Mkapa akaridhia kutoa chuo kwa Waislamu ili wao waanzishe chuo kikuu sasa rasmi. Kwa hiyo kazi hiyo wakapewa Waislamu. Sasa Waislamu wanafanyeje? Yani wanapatikana wapi? Ndio wakaunda hiyo foundation kwa muda mfupi ya MDF ambayo ilikuwa na kina mzee ikiongozwa na marhum hayati Kitwana Kondo na wengine. Kwa hiyo mwaka 2004 mimi nikiwa mmojawapo vijana wadogo wadogo tulikuwa miongoni mwa watu ambao walishiriki katika uzinduzi wa kupokea chuo kikuu cha Waislamu pale katika ukumbi wa Diamond Jubilee Dar es Salaam 2004. Na pale ndio alikuwa rais wakati ule hayati Mkapa akaja na kukabidhi rasmi chuo hiki ambacho kilikuwa chuo cha mafunzo ya watu wa umeme kwa maana ya TANESCO. Mnaona mawayawaya yale, chuo hiki kilikuwa cha TANESCO, lakini rais wa wakati huo akaamua kutokana na pressings ambazo zilizokuwepo kutoa fursa sasa Waislamu wapewe chuo hiki na hawa watu wa TANESCO waende huko Kidatu na nini na vyuo vingine vingi, waende huko kwingine, watu wache hapa mjini. Haikuwa kazi ndogo, kwa sababu kwenye maamuzi hayo serikali wakati huo chini ya Rais Mkapa ilipata ukinzani mkubwa sana, ukiambiwa kama tunapaswa kutoa chuo, basi kwa nini tutoe kile chuo cha mjini? Hawa tuwapatie kule Ifakara kule wapi? Lakini Mkapa akasema hapana, hawa watapata pale pale mjini. Chuo cha TANESCO ndio kitakuwa chuo kikuu cha Waislamu, Cha Morogoro. Kwa hiyo kwa sababu ndio alikuwa msemaji mkuu, ikawa hakuna namna tena, si ndio? Kwa hiyo chuo kikawa kimekabidhiwa na MDF wakapewa sasa mandate ile ya kuongoza chuo. Kwa hiyo mwaka 2000 na project ikaanza, wakachaguliwa wachache, wakaanza kutengeneza program mbalimbali, kutafuta walimu, wakapatikana walimu, program zikapatikana. Mwaka 2005 mwezi wa 10 wanafunzi wa mwanzo wakaanza kuingia hapa, mimi nikiwa mmojawapo mwaka 2005. Kwa hiyo nilishiriki kwenye uzinduzi wa chuo, lakini nikasema hapana, nimeshiriki kwenye uzinduzi, kwa nini nisiwe mwanafunzi wa mwanzo? Kwa hiyo nikawa miongoni mwa wanafunzi wa mwanzo hapa mwaka 2005. Tulikuwa na program nyingi za maarifa ya Uislamu, mawasiliano kwa umma, ualimu na wanasheria. Kwa hiyo tulianza wanafunzi 100 na kama 58 tu wanafunzi wa mwanzo. Lakini kama ninavyowaambia sasa hivi tuna wanafunzi zaidi ya 4500. Kwa hiyo maendeleo makubwa baada ya miaka 20. Mwezi wa 6 tu hapo, kama mlivyosikia, tulikuwa na maadhimisho ya miaka 20 ya uwepo wa chuo. Watu wengi walikuwa wanadhani ingetutosha miaka 2 au 3, tukizidi 4 au 5 tutapotea kabisa. Waislamu hawawezi kuendesha taasisi kubwa, chuo kikuu kina mambo mengi sana. Kwa hiyo watashindwa tu, chuo kitakufa. Haikuwa hivyo. Badala yake tumeongezeka, tumekuwa na maeneo kama tutatembea tutaona baadhi ya maeneo hapa, lakini tuna maeneo mengine. Morogoro hii kuna sehemu inaitwa Sangasanga, tuna eneo kubwa la ekari zaidi ya 400 ambayo tunatarajia kuwa na campus pale. Lakini Kigamboni tuna eneo Dar es Salaam ambako tunatarajia kujenga campus ya biashara. Lakini kabla ya kufanya hivyo, kuna chuo tunajaribu kushirikiana nacho na huenda tukawa na campus ya MUM pale Dar es Salaam Mbezi. Alafu tuna maeneo kama Kilwa, tuna maeneo Kilwa kule, lakini tuna maeneo Tabora. Kwa hiyo chuo kinatanuka na tutakapopata fedha za kutosha kote huko tutaweka campus za chuo na program zitaongezeka zaidi, na haitakuwa lazima sana sasa watu wa Lindi kuja moja kwa moja hapa, wanaweza wakasoma kule kule kwenye tawi la chuo. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo yamefanyika hapa. Kiuongozi, Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro kimekuwa kikiongozwa na kiongozi wa mwanzo wakati huo alikuwa Mama Mwantumu Malale, ambaye ndio alikuwa kiongozi mkuu kwa maana ya chancellor. Mama Mwantumu Malale aliyehudumu hapa kwa miaka 10 kama mkuu wa chuo, lakini baadaye alipokelewa na Profesa Abdullahi Omari ambaye ndio mkuu wa chuo sasa hivi. Lakini hawa ni wakuu wa chuo ambao si watekelezaji. Wakuu wa chuo sio watekelezaji wa mambo yanayoendelea hapa. Wanaofanya utekelezaji ni wasaidizi wao. Kwa hiyo mwaka 2005 alikuwa makamu mkuu wa chuo, alikuwa anaitwa profesa, ni marhum sasa hivi hayati, Profesa Saidi, Profesa Saidi alikuwa SUA, akaomba likizo SUA, akaja hapa kuweza kuongoza kwa miaka miwili toka 2005 mpaka 2006. Mwaka 2006 akatoka Profesa Njozi kutoka chuo kikuu cha Dar es Salaam kuja hapa, akampokea Profesa Saidi Idi akiwa makamu mkuu wa chuo, na alihudumu zaidi ya miaka 10. Baada ya kutoka yeye, kulikuwa na mabadiliko hapa katikati, kulikuwa na Profesa Hassan kutoka Malaysia alikuja hapa akiwa makamu mkuu wa chuo baada ya kuwa na ushirikiano na wenzetu kutoka Triple IT ya Saudia na Direct Aid ya Kuwait. Kwa hiyo tukawa na namna ya uongozi wa kutoka nje pia. Lakini baadaye Baada ya COVID-19 kutokea hapa, Profesa Hassan huyu aliyokuwa wa kutoka Malaysia aliweza kurejea kwao, lakini kutokana na karantini ile hakuweza kurudi tena hapa. Kwa hiyo haingewezekana kuendesha chuo wakati akiwa nchi nyingine. Kwa hiyo mamlaka husika zikatoa amri kwamba jamani, hamwezi kusubiri mtu wa nje, tafuteni mtu wa hapa. Bahati nzuri kama kwa bahati Profesa Musa Asad akiwa kama mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, baada ya kutoka kule chuo kikamuona, kikamuomba, na kwa sababu alikuwa ni miongoni mwa wadau wa mwanzo kabisa, hakusita hata kidogo. Kwa hiyo alikuja hapa akiwa anashikilia kwa muda nafasi ile, lakini baadaye akathibitishwa rasmi kuwa makamu mkuu wa chuo. Kwa hiyo sasa hivi makamu mkuu wa chuo sasa hivi ni Profesa Musa Juma Asad ambaye nafikiri mnamfahamu vizuri. Na sasa hivi Profesa Njozi bado yupo, ambaye alikuwa makamu mkuu wa chuo wa pili, sasa hivi ni naibu makamu mkuu wa chuo taaluma. Yaani yeye anashughulikia mambo ya taaluma kwa kumsaidia makamu mkuu wa chuo. Lakini tuna Profesa Yusuf Kololeni ambaye yeye ni naibu makamu mkuu wa chuo anayeshughulikia mambo ya fedha na utawala. Lakini tuna vitivo vitano ambavyo vyote vina viongozi wake. Kuna kitivo cha sayansi, kuna kitivo cha sayansi, sanaa na insia, kuna kitivo cha utawala wa biashara, kuna kitivo cha sheria na sharia. Nimesahau kipi? Lugha iko ndani ya kitivo cha sanaa na insia. Kwa hiyo kuna vitivo vitano na vitivo hivyo vyote vina viongozi. Ndani ya vitivo ndio kuna idara. Idara kwa mfano kwenye kitivo cha sanaa na insia kuna idara ambayo mimi nipo, idara ya mawasiliano kwa umma, idara ya lugha za kigeni, idara ya Kiswahili, idara ya historia, idara ya jiografia. Lakini kuna idara ndogo ya Kichina, lugha ya Kichina ambayo iko kwenye idara ya lugha za kimataifa. Kwenye idara ya kitivo cha sheria kule hatuna idara ndogo ndogo sasa hivi, lakini wote wako kwenye kitivo cha sheria na sharia. Tofauti yetu ni kwamba wanasheria wanaotoka hapa hawajui tu sheria za nchi, hawajui tu sheria za kimataifa, wanajua na sheria na namna gani Uislamu unataka mambo yawe. Kwa hiyo masuala ya mirathi, masuala ya biashara kwa mujibu wa Uislamu, wataalamu wanatokea hapa. Na niwaambie kwa kuwashajiisha, kwa miaka mitatu mtawalia, wanasheria wetu wa Chuo Kikuu cha Uislamu cha Morogoro waliokuwa wanatokea hapa waliweza kushindana mashindano ya ndani kwa wanafunzi na kuweza kushinda, yani wanafunzi bora wa sheria wamekuwa wa Chuo Kikuu cha Uislamu cha Morogoro, na mwaka jana walienda kutuwakilisha Marekani kwenye mashindano ya wanafunzi wa sheria duniani na wakafanya vizuri. Tuna walimu ambao sifa yetu kubwa ya chuo ni kuhakikisha wanatoka product ambayo yenyewe ni exception. Yaani wako vizuri sana kwenye taaluma wanazosomea. Kama ni mwalimu mzuri sana, kama ni mwanahabari mzuri sana, kama ni mwanasheria mzuri sana. Lakini hiyo haitoshi. Wazuri wa tasnia mbalimbali wapo wengi huko. Sisi tofauti yetu nini? Wawe wazuri kwenye taaluma zao, lakini wawe wazuri sana kwenye maadili. Hilo ndo jambo la msingi ambalo linaweka ramani ya MUM kuwa mwakilishi wa taasisi ya Uislamu nchini na nje. Ukiaminiwa ukapewa shilingi 500, nenda kanunue nini pale, utahakikisha kwamba hiyo 500 inatumika vizuri. Wengine watatafuta namna ya, wanasema namna ya kuongeza sifuri na kupunguza sifuri, ya kufanyeje sijui na nini. Wanaotoka hapa hakuna utaratibu wa namna hiyo. Tuna watu wanahabari ambao wametoka katika tasnia field zote za habari. Ukienda kwa mfano Azam Media, nani anajua mtangazaji yeyote pale? Jamal Hashim mfano wake ametoka hapa, ni classmate yule 2005 2008 ametoka hapa. Balkis Njuki ametoka kajuzi mwaka karibuni tu 2016.
Kuna wafanyakazi wengi ambao wengine wapo wanaonekana, wengine ni watekelezaji wa chini ambao huwezi kuwaona. TBC wakina Malio Cheto Njedengwa na wengine wametoka hapa. Ukienda Star TV wakina Mihula, Athumani Mihula na wengine wametokea hapa. Na mimi ninayezungumza anaitwa Hassan Mohamed Issa. Kwa kweli kama nilivyosema, nilisomea hapa mwaka 2005 nikiwa miongoni mwa wanafunzi wa mwanzo, lakini nilitoka hapa nikaenda kuwa afisa habari wa mamlaka ya maji Dar es Salaam DAWASCO mpaka mwaka 2012 nilipopata fursa ya kwenda kusoma zaidi katika ngazi ya degree ya pili Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na baada ya kumaliza nilirudi rasmi hapa kama mwalimu, na baadaye nikawa mkuu wa idara ya mawasiliano ya umma, baadaye nikawa mkuu wa kitivo cha sanaa na insia. Nilikuwa nimehudumu kama mwenyekiti wa kamati ya maadili kuhakikisha maadili ya wanafunzi na wafanyakazi yanakuwa kama vile chuo kinavyohitaji kwa muda kama wa miaka miwili iliyopita, lakini kwa sasa ni mshauri na mlezi wa wanafunzi wote hapa chuoni. Kwa hiyo hayo ndio majukumu yangu, pamoja na kwamba ni mratibu wa idara ya mawasiliano ya umma, lakini ni mshauri na mlezi wa wanafunzi wote. Wafanyakazi wote hapa chuoni kwetu ni walezi na washauri, lakini lazima awepo kiongozi mmoja ambaye atakuwa anawajibika kutekeleza yale majukumu yote ambayo yanahitajika, ambayo ndio nimepewa jukumu hilo mimi. Na haikuwa si kwa bahati mbaya wakuu ilipofika barua yenu kuweza kuletwa kwangu, kwa sababu anajua, kwa sababu nimekuwa nikifanya kazi na wanafunzi na hawa wanakuja ni wanafunzi na ninyi, na mngependa kuwa wanafunzi wa chuoni hapa kwetu, ni vizuri sana nikakutana na ninyi. Nimefarijika sana. Kwa kusema hayo mengi, nawakaribisha sana. Najua tulikuwa tunasubiri hapa ratiba ya bwana fulani wanakuja, sijui sasa ikoje. Sasa mimi nilikuwepo tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 2005 ambako alikuwa rais marehemu Benjamin William Mkapa ndio alizindua chuo hiki pale uwanjani. Tutaenda kuona uwanja wenyewe. Sawa? Kwa hiyo wakaweka na bango hili la kumbukumbu. Umeona hapa tarehe 22 Oktoba 2005. Tarehe 18 Ramadhani mwaka 1426 Hijria. Kwa hiyo ndio hii kumbukumbu kwamba chuo kilizinduliwa tarehe hii kama nilivyosema pale, si ndivyo eh? Haya, asante. Haya, twendeni. Hili ndio jengo la utawala la Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro, jengo la utawala. Kwa hiyo mnaona pale Muslim University of Morogoro. Nimesema moto wetu ni nini? Read in the name of Allah. Sawa eh? Aya ya kwanza kabisa kushushwa ndio moto wetu. Sawa eh? Kwa hiyo hapa leo kwa sababu ni siku ya Jumapili na kama nilivyosema walimu wako huko kwenda kuwafanyia tathmini wanafunzi ambao wako kwenye mafunzo kwa vitendo, hatuna ofisi ambazo ziko wazi kwa sasa, si ndio eh? Kwa hiyo tutaona tu hapa. Kwa hiyo hii picha muwe nayo kwamba hapa ndio chuoni kwenu, restaurant like that. Okay? Twendeni twendeni twendeni. Twendeni twendeni. Twendeni. Chop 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 chop, let's go this way. Let's go. Chop chop. Hapa ndio huwa tuna Waislamu wote wa Morogoro wanakuja kufurika hapa. Hapa kwenye uwanja wetu, uwanja wa michezo. Sawa eh? Mbio, watu wanaofukuza upepo wanaweza kufukuza kupitia njia hizi. Eh? Unafukuza upepo mpaka ukamate. Sawa eh? Haya, mnaona haya majengo ya mbele yenu hayo eh? Haya majengo mnayaona eh? Tulisema Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro kimewapa wanafunzi wa kike kipaumbele. Wanafunzi wa kike wanapaswa kulindwa wakati wote. Sawa eh? Wanafunzi wa kiume pia wanapewa hostel ziko jirani nje ya chuo, jirani na chuo, ambazo pia chuo kimeingia mikataba na Hao wenye majengo yao kule nao wanabaki salama watoto wa kike, lakini watoto wa kiume, lakini watoto wa kike, wanafunzi wa kike wote wanapaswa kukaa humu ndani na majengo yao ndio haya mnayoona. Kuna hostel tatu ziko hapa zina uwezo wa kupokea wanafunzi si chini ya 700 hapa. Lakini tuna hostel zingine mtaziona kule mlikopitia kule mahakamani. Kuna hostel ile pale mliona inaitwa Al-Huda. Ile pia ni wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro wa kike wanaokaa pale. Ile ni taasisi binafsi lakini imeingia mkataba na chuo, kwa hiyo wanafunzi wa chuo wanakaa pale. Kwa hiyo kuna hostel nyingine iko nje, ukivuka barabara wanaita kwa Muhindi, nako inachukua wanafunzi zaidi ya 300. Kuna nyingine iko huku, kwa hiyo tuna hostel nje kama tatu hivi ambazo zinachukua wanafunzi wa kike. Zote zina mfumo wa malezi ndani yake. Tuna matrons ambao wanaweza kufuatilia maendeleo ya mwanafunzi kama kuna changamoto mbalimbali, zote zinaweza kukaa vizuri. Kwa hiyo humo ndani pana huduma zote, huduma ya maji, huduma ya nini, lakini kwa hostel hizi za ndani hawaruhusiwi kupika, wanaruhusiwa kula huku kwenye restaurant hizi za chuo ambazo zimewekwa. Lakini kwa hosteli za nje kama ile Al-Huda, wanafunzi wana facilities wamewekewa katika kila ghorofa waweze kujipikia wenyewe na kupunguza kile ambacho inaweza kuwa malipo ya kila wakati. Kwa hizi ndio hostel zetu za chuo hapa. Karibuni sana. Hapa mnaona jengo hili eh? Hili jengo lote ndio jengo la msikiti wetu, msikiti wa chuo. Umeona eh? Msikiti wa chuo wote huu. Aha. Umeona hapo kuna zuio limewekwa, kuna mitihani ya taifa inafanyika ya wanafunzi wa medical lab. Aha. Kuna mitihani ya taifa inafanyika ya wanafunzi wa medical lab wanaita. Hapa eneo lote kwenye idara ya mawasiliano kwa umma. Ofisi yangu mimi na mkuu wa idara ni hii hapa. Hapa walimu wanaofundisha mass communication, wanahabari na maafisa uhusiano ndio huku ndio nyumbani kwao. Na huku kwenye mawasiliano ya umma ndio kuna redio pia, redio ya Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro. Umeona hapo eh? Kwa hiyo inasikika Chanika, inasikika kwa kweli mkiitafuta, inafika mpaka maeneo ya Zanzibar, Tanga na nini, na tunaendelea kuboresha ifike nchi nzima. Sasa huku kuna watendaji wake. Meneja wa vipindi wa redio yetu pendwa 91, nisitaje kwanza hii. Itakuwa ya kwake mwenyewe. Bwana Meena yuko hapa, yeye atatueleza redio yetu inafanya kazi gani, inatendaje kwa kifupi kabisa, ili tuweze kupata fursa ya kutoka hapa.
Sawa, karibuni sana. Kama mlivyoambiwa hapa ni Mumu FM Radio 91.1. Ukifika Chanika kule fungulia 91.1 utasikia Radio Mumu FM. Tuna vipindi mbalimbali, masuala ya dini na masuala mengine ya kawaida. Ukitaka vipindi vya mazingira, ukitaka vipindi vya kilimo, ukitaka vipindi vya vijana, vipindi vya watoto, utavipata kwenye redio yetu. Sawa eh? Ehe. Redio yetu pia inafanya kazi kubwa ya kufundisha wanafunzi wanaosoma uandishi wa habari na mawasiliano kwa umma. Sawa sawa. Mimi kwenye redio pia natangaza, sio meneja vipindi tu, ni mtangazaji na jina langu ni Baba Mkwe. Sawa, naona na wakwe zangu wako hapo, mashallah. Mama Mkwe, karibuni sana. Na uwezo wa kusoma habari, kuendesha vipindi. Nataka nijaribu kutangaza kidogo.
Fanya kama una nani sasa taarifa ya habari. Fanya kama unatangaza taarifa.
Imetimia saa 8 kamili za mchana. Hii ni Momo Habari, msomaji wako ni mimi Kirama Meena. Karibu sana.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amewataka wanafunzi wanaosoma Albayaan kujifunza zaidi ili waweze kuwa rais kama yeye. Maisha hiyo.
Walimu na wanafunzi wa Albayaan, karibuni sana sana sana. Naomba nichukue fursa hii adhimu na adimu nimkaribishe kwa dakika chache mwalimu mkuu msaidizi aseme chochote kama neno la ukaribisho, na baada ya hapo tutapata neno fupi kutoka kwa wageni pia kidogo inshallah.
Manager na mkurugenzi mkuu wa shule, staff yote kiujumla ya Albayaan, bila kumsahau mzazi, wanafunzi wa Albayaan, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nianze kumshukuru Allah kwa rehema zake amewezesha kufika hapa. Namshukuru sana Allah na tunamuomba kila hatua ya safari yenu aiongoze. Niwashukuru kuanzia uongozi na wote ambao ni sehemu ya safari hii kutupa nafasi, kutuletea hizi baraka. Tuna furaha sana sana kuwa mmetupendelea, lakini vile vile ni deni kwetu kwa maana sisi siku moja tufike. Tunashukuru sana, karibu sana Forest Hill Secondary School, mjisikie nyumbani.
Tuna imani ya kwamba na safari ndefu, lakini tunashukuru kuoneni kwenye mazingira haya, mazingira mazuri sana. Kama alivyosema kiongozi wetu hapa, we are warmly inviting you to join us for pre-form 1 and also form 1 classes. Ni place ambayo tumejikita zaidi kwenye kufundisha masuala ya secular together with religious. Tunatamani kizazi hichi tukione kimekuwa kwenye makuzi hayo, regardless kwamba sasa hivi kuna maprofesa wengi, kuna watu wenye degree nyingi, wenye nani nyingi, lakini kwenye upande wa pili utakuta kwamba hawana chochote kwenye akili yao. Karibuni sana inshallah. Naomba nitumie fursa hii adhimu na adimu, naomba mmoja mwakilishi wenu hata kama maneno mawili azungumze.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza hatuna budi kumshukuru Muumba Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa uwezo wake, kwa neema zake nyingi ametuwezesha sisi kufika hapa Forest Hill Kama ambavyo tuliratibu kupita katika shule hii. Lakini ziara yetu hii tumepita sehemu nyingi. Tumeanzia Mikumi, tukaenda Udzungwa, tumetoka chuo cha MUM, tulipanga plani ya kuja hapa watoto waone mazingira. Lakini sisi tuna kumbukumbu na shule hii ya Forest Hill kwa sababu kuna mabinti zetu wako hapa, na kwa taarifa tulizonazo ni miongoni mwa binti wanafanya vizuri. Tunaye Arafa Brahmani ambaye alitoka Albayaan. Tunaye binti mwingine anaitwa Amina Omari Ngoka, Amina Omari. Ni mabinti wazuri na kwamba nyie mnawafahamu hao. They were very best peoples and even now they are doing fine.
Arafa is our assistant head girl currently.
Mashallah. Arafa Brahmani mnamkumbuka, lakini alikuwa ana nidhamu ya kutosha, alihifadhi Qur'ani, msikivu, na hatimaye amekuja hapa anafanya vizuri. Taarifa za mwisho naongea na mzazi wake aliniambia anapata division 1 kwa kweli, na ni katika wanafunzi bora kwenye darasa lake. Kwa hivyo nataka tuige mfano ule, yaliyosemwa na wakuu tuweze kuyachukua. Kwa sababu ya muda na kwamba tuna ratiba nyingine mbili, kwanza kwenda kupata chakula, lakini kwenda moja kwa moja, maanake tutakwenda chakula tutapata kule kule kwenye stendi za SGR moja kwa moja tukitoka hapa. Kwa sababu ya muda na pia hatujaswali, labda nichukue fursa kwanza ya kuwashukuruni kwa kutupokea vizuri, ni mapokezi yaliyo bora, lakini tungependa tupate kumbukumbu mbili tatu za kupata picha katika mazingira haya, ili hata yale yaliyosema basi tuweze kuona katika kumbukumbu zetu tulifika Forest Hill Secondary. Tupate kuzunguka kidogo, lakini kwa sababu hatujaswali tuweze kuswali mara moja, tuweze kuelekea kwenye ratiba nyingine. Lakini hatutakuwa na mengi zaidi ya kuwapongeza na kuwashukuru. Mazingira na mandhari ni mazuri. Inshallah kwa uwezo wake Allah tutaweza kuwazungumza wazazi wetu wale ambao wanaohitaji na mazingira, kwa sababu pia mifano tunayo, mabinti wamekuja na wanafanya vizuri. Baada ya kuzungumza haya nisirefushe kwa sababu ya muda, ni tungependa pia viongozi wetu wengine waseme, lakini kwa upande wetu sisi itoshe kwa sababu ya muda. Tupate kutawadha kule, tuone mazingira, kama kuna kitu cha kuona ambacho ni muhimu, kama laboratory, labda maktaba na sehemu za kupiga picha, dakika 5-10, basi ratiba yetu iweze kuweza kuelekea hatua ya pili. Baada ya hapa niwashukuruni, baada ya kumshukuru Allah pia mwishoni kwa juhudi zenu, kwa sababu miongoni mwa shule inafanya vizuri, sisi tunaifuatilia. Kwa hivyo tuendelee kushirikiana. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Alhamdulillah, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwa huruma zake, kwa neema zake, leo ni siku nyingine ya kipekee ambapo tumepata ugeni mtukufu, ndugu zetu, vipenzi vyetu kutoka Albayaan Primary School ambayo ipo pale maeneo ya Chanika jijini Dar es Salaam. Kumekuwa na ziara sehemu nyingi, lakini alhamdulillah tumepata fursa kuja kutuona sisi ndugu zao, na imekuwa ni furaha sana kwetu. Alhamdulillah, tunawakaribisha sana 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 kwa mara nyingine tena, watakaopata fursa mzuri waweze kututembelea kwa sana. Nashukuru ni shule ambayo inakuwa inatoa vijana ambao ni wenye maadili mazuri, na alhamdulillah sisi wenyewe tumekuwa na vijana baadhi wanatoka maeneo ya Albayaan, na kwa hakika tunawashukuru kwa sana sana, kwa sababu hatujapata kijana ambaye ametoka Albayaan akiwa na nidhamu ambazo ni mbovu. Nashukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie awape zaidi nguvu, awajalie awape zaidi maarifa ya kuweza kuzalisha kizazi kilichokuwa kizuri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa upande wa wanafunzi, mimi ninachohusia, hizi wako kwenye ulimwengu ambao wanahitajia zaidi kusoma kwa jitihada zao zote, kwa sababu ni ulimwengu unaohitajia watu kusoma. Kila kitu kinahitajia mtu ambaye amekuwa na ujuzi, Na ujuzi peke yake hautoshelezwi ikiwa hauna maarifa yaliyokuwa sahihi ambayo ni ya kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo shule kama hizi ambazo zinatoa malezi, zinatoa elimu ambayo mtu anapata kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati huo huo anapata elimu yake ya kimazingira. Na usia pia na wazazi kutumia fursa hii adhimu na adimu kuweza kuwapeleka watoto wao kwenye vituo kama hivi ambavyo vinaweza kufanya vizuri na kuwashape maisha yao watoto wao katika mazingira mazuri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mambo vipi ndugu mzazi mlezi wa Albayaan Islamic Schools Pre and Primary ambayo makao makuu yake yapo Chanika jijini Dar es Salaam. Nyuma yangu kama unavyoona ni jina linajieleza Forest Hill Secondary School. Timu ya Albayani pamoja na wanafunzi zaidi ya 100 imefanya tour ya nguvu Unforgettable Tour hapa mjini Morogoro na viunga vyake kwa kuanzia katika hifadhi ya mbuga za Mikumi kwa siku mbili mfululizo na kuelekea katika hifadhi ya Udzungwa kwa siku moja mfululizo na kujionea baadhi ya mengi, lakini pia kutembelea chuo cha Waislamu, chuo kikuu cha Waislamu Morogoro, kuona mambo mengi na kuwapa morali watoto wetu katika kuweza kujifunza na kupambana na kudili na masuala mazima ya elimu. Tumehitimisha katika eneo hili. Shule hii ni shule rafiki, ni shule ya Kiislamu pia ambayo inatoa mambo yote au taasisi za Kiislamu, na kushauri tu kuendelea kufuatilia kupitia matukio haya ambayo yanarushwa sambamba zaidi na Mahaasin TV. Lingine nipende kuwashukuru wadau wote kuanzia wazazi, management ya Bayani, watu wote waliohusika, wanafunzi, waandishi wa habari wote, walimu kwa ujumla na wazazi ambao wametueskoti kwenye tukio hili muhimu sana. Na tanguliza shukrani zangu za dhati kwa haya yote ambayo yamejitokeza. Kwa siku ya leo tarehe 17 tumehitimisha safari yetu hii ambayo itaanzia hapo chuo kikuu cha Morogoro cha Waislamu. Baada ya hapo mnamo saa 10:30 tunatarajia kuchukua au kupanda treni kwa ajili ya kuelekea hapo Dar es Salaam. Hatimaye kufika saa 12 inshallah au saa 12:30 itakuwa mwishoni wa safari yetu. Hapo tutapata hizo special haya za kuelekea majumbani mwetu Chanika. Wabila utafiki. Karibuni sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Yasiri Omari Mvungi kutoka katika shule ya Albayaan Islamic darasa la 7. Katika hatua yetu hii tumeenda sehemu tofauti tofauti, tumeenda Udzungwa, tumeenda Mikumi na kwa sasa tupo katika shule ambayo inaitwa Forest Hill. Furaha yangu na yani nimefurahi sana katika hii tour na nashukuru wazazi wangu kwa kunilipia, nimefurahi sana. Asanteni. Wito wangu kwa wanafunzi ni kwamba wahimize wazazi wao, hii tour ni nzuri. Mwakani wahimize wazazi wao na wazazi pia wanatakiwa walipie watoto wao. Nikirudi nyumbani nitakuwa balozi nzuri kuwasimulia wenzangu nao pia waje kujionea uoto wa asili wa Tanzania yetu.
Kwa majina naitwa Siraj Farid Mohamed, ni mhasibu wa shule ya msingi Albayaan. Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kukamilisha tour yetu hii ndani ya viunga hivi vya shule ya Forest Hill Morogoro. Kiukweli kwa hakika tumepata kujifunza na kufurahia sehemu mbalimbali tulizopita. Tumekwenda Mikumi National Park, watoto wamejifunza kuhusu wanyama, tabia za wanyama na wamepata wasaa wa kuwaona wanyama wenyewe ambao siku zote walikuwa wanajifunza wakiwa darasani. Vile vile tumepata kutembelea milima ya Udzungwa pamoja na waterfalls. Tumepata kuona uumbaji wa Mwenyezi Mungu kama Mungu alivyosema kwenye Qur'an. Kwa hivyo utukufu ni wake Mwenyezi Mungu, na tumepata kutembelea milima ya Udzungwa, tumeona jinsi gani waterfalls, maji yanavyotiririka, tumepata kuogelea, tumepata kuonja yale maji, ama hakika ni maji matamu. Tumejifunza vitu vingi, tumejifunza kuhusu wanyama, mamba, Twiga, simba, swala. Ama hakika tumetengeneza exposure. Vile vile tumetembelea chuo kikuu cha Morogoro, MUM, Muslim University of Morogoro. Vile vile tumepata kuona pia media MUM inavyofanya kazi, MUM Radio FM inavyofanya kazi. Watoto wamejifunza namna gani vituo mbalimbali vya radio vinafanya kazi hapa Tanzania. Ama kwa hakika tunamshukuru Mwenyezi Mungu, jambo letu limekwenda kukamilika leo. Tuko mbioni hivi sasa kurudi katika viunga vya SGR, kurudi zetu Dar es Salaam. Ndugu wazazi na walezi wote wa wanafunzi wetu, niwaombe mzichukulie hizi safari kwa ukubwa, kwa sababu watoto cha kwanza wanakwenda kurefresh akili, lakini pia wanakwenda kujifunza mambo ambayo wanajifunza darasani. Wanajifunza kwa kuona, wanajifunza kwa kutenda pia. Darasani huwa wanajifunza kwa kusikiliza peke yake, lakini kule wanapata taswira ya kile kitu ambacho wanajifunza, na vile vile wanakiona, muda mwingine wanaweza kukishika na wanaweza kukitendea kazi kama wanavyofundishwa darasani. Kwa hiyo hizi safari zina umuhimu na zinatengeneza image kwenye kichwa cha mwanafunzi, hata kile kitu alichojifunza anaweza kukikumbuka kwa urahisi, kwa sababu ameshakishika, ameshakiona na ameshakitumia. Sasa wanaporudi majumbani kwao watoto hawa ama kwenye viunga vyetu vya shule, tunategemea zaidi itawatengenezea ufaulu mzuri kwenye masomo yao, kwa sababu almost vitu vingi ambavyo wamejifunza darasani wameweza kuviona na wameweza kuviinterpret, wameviona kwa macho yao. Kwa hiyo ile image ya kitu ambacho wamejifunza sio rahisi kufutika, sio rahisi kufutika. Kwa hiyo tunategemea watafanya vizuri kwenye masomo yao. Vile vile akili yao imekuwa refreshed kama Mungu alivyotuagiza kwenye Qur'an, tusafiri tukajifunze, tuone maeneo mbalimbali ya dunia. Akili inaweza kurefresh na pia ni dawa kiasilia, mtoto kubadilisha mazingira au binadamu wa kawaida kubadilisha mazingira. Hivyo niombe ndugu wazazi, hizi safari zinapotokea tujumuike kwa pamoja tuweze kufurahia inshallah. Sasa nitoe shukrani kwa support ya wazazi. Wazazi mnatusapoti sana tunapotangaza jambo lolote, mmekuwa mstari wa mbele kutuunga mkono, mnatuletea vijana tukitangaza safari, tukitangaza hichi. Niwaombee kwa Mwenyezi Mungu awabariki sana wazazi wote mnaotuunga mkono katika jitihada zetu za taaluma na malezi ya watoto wetu. Vile vile vituo vyetu vya radio na TV, hususan Mahasin TV, wamekuwa wakitusapoti sana, wamekuwa na sisi bega kwa bega kwenye events zetu nyingi, graduations, tours na kila kitu ambacho tunafanya. Ama kwa hakika Mungu awalipe kheri.